Hii ndiyo kazi inatakiwa kufanywa na wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao. Nafahamu kwangu mimi nitasema ndiyo kwanza mara yangu ya kwanza kuona jambo hili linafanyika na linafanyika kwake. Na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikihimiza juu ya wabunge wawakilishi kule Zanzibar na madiwani kurudi kwa wananchi kuwaeleza juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu wanaeleza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwenye vikao vyetu vya NEC vya ngazi husika. Sasa tunawataka watoke waende wakawaeleze wananchi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wakiiga mfano wa Mama Anne Malecela. Ndugu zangu, kwenye hili nataka nikwambieni, kuna msemo wa Swahili unasema mkataa ya Musa hupata Firauni. Nataka nikwambieni nyinyi mmempata Musa, na Musa wa kwenu ni mama yangu Malecela. Sasa mnalo jukumu la kuamua kumlinda na kumtunza nyinyi wenyewe watu wa jimbo hili la Same Mashariki. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu nafahamu tuko hapa muda mrefu, lakini kuna jambo mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wa wilaya alilizungumza kuhusu swala la mikopo ya 10%. Mikopo ya 10% imesimamishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari juzi ameshatolea maelezo, na amiri jeshi na mwenyekiti akisha kusema maana yake jambo limeshafika pale mwisho. Kinachotupasa kufanya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu ni subira. Na ameelezaje? Mikopo hii ilikuwa ina changamoto kwenye kanuni na sheria ya mikopo hii. Sasa Mheshimiwa Rais aliamua kuisimamisha kwa sababu haiendi kwa watu wale ambao wamekusudiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanaendelea kumalizia kuzipitia kanuni na sheria za mikopo hii. Tunachopaswa kufanya, ndugu zangu, vijana wenzangu, ni kuwa na subira. Rais ameshaeleza na kwetu sisi ni subira. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama mikopo ameisimamisha kwa nia yake ile ile njema ya kuwasaidia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, amekuja na jambo jingine sasa. Jambo gani? Kwa sasa miradi yote inayojengwa katika maeneo yetu, 70% ya fedha zake zinashushwa katika halmashauri zetu. Ikiwa na maana halmashauri ndiyo inakuwa fedha sasa ya kujengwa zahanati, kituo cha afya, na baadhi ya halmashauri zinakuwa hata mahospitali ya wilaya na mengineyo. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais hataki kuona tu miradi inakuja inatekelezwa katika maeneo yetu, baadaye sisi tunabaki na majengo. Ameamua kubadilisha sheria na kanuni za manunuzi zinazozitaka halmashauri zote nchini kutenga 30%. 30% hizo zitengwe ziende kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini fedha hizi ni tofauti kidogo na zile za mkopo. Sio kwamba wanatakiwa wakopeshwe, badala yake wanatakiwa wapewe tenda katika tenda ambazo za mradi wa pale ulikuwepo katika halmashauri.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.